Naongea na wewe, yani hapa naongea na wewe, wewe hapo, wewe. Naongea na wewe mwenyewe. Watu wengi leo uko makini kufuatilia mambo ya mtu mwingine. Yaani unajikuta wewe mwenyewe umefeli mambo 9, lakini jirani yako kafeli jambo hili moja moja, ila uko bize kweli kweli kulifuatilia, kulichunguza, kuona yule mtu ni mbaya, kuona. Lakini kumbe mwenyewe una mambo karibu 9 yamekushinda, tena yako wazi. Yaani kuna mtu uko makini sana kumnyosha mtu asiyeomba au kumnyosha mtu fulani kwa tabia fulani, lakini wewe mwenyewe kwenye maombi ni mzito sana, kwenye mifungo ni mzito sana, Kwenye kutenda wema ni mzito sana, unazungukwa na jamii ni mgumu, wewe mwenyewe ni mvivu wa kazi, unakaa asubuhi mpaka jioni, hauna kazi maalum ya kufanya, uko tu unarandaranda. Lakini akitokea mtu wa kumsengenya na kumsema, ai, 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 oh, fulani nakwambia badilika. Wengine upo kwenye mitandao ya kijamii, unajua nakwambia usipobadilika, lakini kumbe upo unaambia kwenye mitandao, walioko kwako hapo umeshindwa kuambia. Kikubwa tu hakikisha unapojaribu kutaka kuwasaidia wengine, angalia kwanza kwenye jicho lako, jiangalie wewe, nijiangalie mimi. Katika Korinto wa kwanza 9:27 ya kwamba nami napiga mbio vile vile, sio kwamba pigae kama pigae hewa. Kwa nini anasema kwamba nami napiga ngumi vile vile, sio kwamba pigae hewa? Anasema nisije nikawahubiri wengine na mimi mwenyewe nikawa ni mtu wa kukataliwa.